Anyway, we have to bring it to an end.
Bila shaka ni swala zito hilo mtazamaji, kiasi cha kwamba unapomwona kiongozi wa taifa hapo anajirudia kuhusiana na swala hili, tatizo hili ambalo liko hivi sasa la ufisadi hapa nchini Kenya. Ndio maana pia tunakushirikisha kwenye kipindi cha Kivumbi 2017. Mtazamaji, popote pale ulipo unaweza kushiriki. Je, nani anastahili kulaumiwa kutokana na ufisadi nchini Kenya? Je, nani anastahili kulaumiwa kutokana na ufisadi hapa nchini Kenya? A ni mwananchi, B ni kaunti, C mahakama, D rais na E hapo tunaangazia saa taasisi ambayo imetwikwa jukumu la kupiga vita swala la ufisadi ambayo ni taasisi ya EACC. Mtazamaji, basi moja kwa moja hivi sasa na kurudisha tena kwa mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa, maanake tunaarifiwa bado Wakenya sehemu ile wana hamu sana kutoa hisia zao, na kuna wale ambao tayari wanafuatilia katika sehemu ile ya barabara ya Msanifu Kombo pale Mombasa. Labda nimrushie Ontomwa aendelee na kipindi hiki.
Asante sana Manzu, na bado tuko hapa Msanifu Kombo, na swala zima la ufisadi bado ndio mada kuu hapa, wananchi wakinipa tu hisia mbalimbali kuhusiana na ni nani wa kulaumiwa wakati ufisadi unajitokeza humu nchini na ni taasisi zipi ambazo wanahisi kuwa zimelala katika kazi ya kuweza kupambana na ufisadi, na wananchi vile vile wakisema kuwa swala la ufisadi ni swala ambalo wataliangazia zaidi katika wale wagombea ambao watawapigia kura Agosti 8. Na sitazidi kuzungumza mengi kwa sababu wananchi ni wengi hapa ambao wanataka kutoa maoni yao, na nina ndugu hapa ambaye atatupatia maoni yake. Ndugu, tueleze jina lako na wewe kwanza kabisa kama Mkenya una nafasi ipi kuweza kumaliza ufisadi?
Kwa majina naitwa Godwin Kibasu. Kwa kusema kweli, ufisadi ni sharatani kubwa kwa nchi yetu ya Kenya. Na kwa kusema ukweli, ni sisi wananchi wenyewe tunaeneza ufisadi. Na ninasema hivyo kwa sababu tunachagua wenye uongozi wenye hawawezi kutekeleza jukumu ya Wakenya kama nchi. Kwanza tuseme kutoka kwa sisi wananchi wa kawaida, wakienda huko mbele, tulipitisha Constitution 2010. Je, wamefanya nini na Constitution? Hiyo Constitution imeprotect kila mtu wa Kenya hii dunia. Kama ingefanywa vilivyo implementation yake hadi wa leo, hakuna mwenye Kenya angekuwa analia. Na sisi wote tuko na jukumu. Tafadhali ndugu yangu, wewe na mimi na wale wengine, tusichaguane tena na wenye wanatupatia pesa na hela inaishia hapo kwa mfuko yako hiyo siku, na keshowe bado utatafuta kitu kutoka kwa uongozi kupitia nyuma ile ya kupeana ufisadi ya wewe mwenyewe.
Ndugu, kwa mtazamo wako, kuna serikali kuu na serikali ya kaunti. Baina ya vitengo hivi viwili, ni wapi ambapo unahisi kuwa kuna ufisadi? Ni ama ni serikali ipi ambayo haina ufisadi na ile ambayo ina ufisadi?
Kusema kweli kwangu hakuna tofauti kati ya hao wawili. Juu wote kila mahali unapata kuna ufisadi. Na ufisadi inaletwa juu ya nini? Mimi bado nitarudia tukisema ni kukosa kuimplement constitution yetu ya Kenya. Kama itafanywa hivyo na Wakenya wote wajue wako under constitution na wako protected na constitution, basi tutafuatilia sheria kutoka chini hadi mwisho. Na je, wote wenye wako kwa uongozi na wenye wanataka uongozi, si lazima ukue kwa uongozi, si lazima mtu awapigiwe kura ama usipigiwe. Wewe ni mwongozi, kama utashindwa toka.
Asante sana kaka kwa maoni yako. Labda tumsikize mwingine tena. Ndugu, tueleze jina lako, na swala la ufisadi ni swala ambalo linafaa kupatiwa kipaumbele na mwananchi yeyote yule ambaye anaenda kupiga kura Agosti 8.
Kwa majina naitwa Phineas Owuor. Naona kwamba ufisadi ni janga katika hapa nchi Kenya, na ni swala ambalo linataka lipewe kipaumbele kuliko masuala yoyote hapa nchini, kwa sababu limelemaza maendeleo zaidi katika hapa Kenya. Na kwangu mimi naona kwamba ufisadi huu, naanza kulaumu ile serikali kila wakati serikali inapokaa katika uongozi, ile serikali Ndio mimi kila wakati wafanya na laumu, kwa sababu sisi kama Wakenya tumejaribu sana kuipigania hii mambo ya ufisadi. Tumebadilisha wabunge mara nyingi sana, unapata kwamba ati muhula huu Mkenya anajaribu anaweka mbunge mpya so that aone kwamba kama kweli huu mtu atafanya nini, hata ishiriki ufisadi. Lakini mwisho unapata kwamba ule mtu hata kama alikuwa ni mzuri, atajikuta kwamba ameingia wapi? Katika ufisadi. Tumejaribu hata ma pastors, ma bishops ambao tunajua tunawaamini kwamba hawa watu kweli hawatafanya nini, hawatakubali kuingia katika hili mambo ya ufisadi.
Nikuulize swali moja tu, Rais wa Kenya, tathmini yako ni ipi kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi? Ofisi yake imepambana na ufisadi vilivyo?
Kwangu mimi naona kwamba hajapigana na ufisadi hata kidogo. Instead ana promote ufisadi. Kwa sababu wakati ambapo tunapata mtu kwamba ati ameiba, mtu kama Waiguru, alafu rais mwenyewe anatetea yule mtu kabla uchunguzi hujafanywa, inamaanisha kwamba anatetea yule mtu kibinafsi, ama kuna hila na ajenda ambayo ako nayo ni kwa yule mtu. Sasa kwangu mimi naona kwamba rais kwanza rais na ofisi yake, wale ndio watu ambao kweli hawana haja na kupigana na ufisadi.
Shukran sana ndugu, shukran sana kwa maoni hayo. Ni hisia tu za wananchi hapa Mombasa, wamekuwa wakitueleza kutoka mida ya saa 12 kuhusiana na masuala yapi ambayo wanayapatia kipaumbele kuhusiana na kipengee cha ufisadi, wakisema kuwa ufisadi ni suala ambalo hata wao wana mchango ambao wanafaa kuuweka ili kuweza kuhakikisha kuwa ufisadi unamalizika humu nchini, na vile vile wakisema ni suala ambalo watakuwa wakilizingatia kwa wale ambao watawachagua katika uchaguzi wa Agosti 8. Sina la ziada kutoka barabara kuu ya Msanifu Kombo katikati ya jiji la Mombasa, na kurudisha kwako Manzu.
Asante sana Francis Ontomwa kutoka sehemu hiyo ya Mombasa, na vile vile shukran kwa watazamaji na pamoja wale ambao wanaoshiriki. Kuna swali limeulizwa hapa, hivyo basi majibu yameanza kutiririka na mimi sina haja ya kupoteza muda na kupeleka moja kwa moja kwa wanahabari wenzangu pale upande wa pili, Hassan Juma na Zinzi Kibiku, kutuelezea baadhi ya matokeo ambayo yanaendelea kutiririka.
Naam, asante sana Manzu. Bila shaka swala hili la ufisadi ni donda sugu ambalo halina tiba, na ndio maana ndio swala ambalo tunalipigia mbizi katika makala haya hii leo.
Ndio hii.
Jumbe ni nyingi, maanake tumeuliza katika mtandao wa kijamii kizungu mwenzangu.
All right. Do you blame most? Who do you blame most for corruption in Kenya? We have the citizens, we have the judiciary, we have the EACC, or the president. So far, according to how many people have tweeted, Hassan, 52% is what is leading this specific one with only 891 votes. But we, as Kivumbi continues on for the next 5 hours, we just really want to hear from the people. Who do you blame for corruption in Kenya? Is it the citizen, judiciary, the EACC, or the president? So make sure you're jumping on Twitter and voting, but also leaving us a comment telling us why and your thoughts in regards to that, because Kivumbi tonight is focusing on the issue of corruption. All right? So let's take a look at some of those tweets.
Naam.
Hassan?
Kelvin Carls huyu anasema EACC is not enforcing laws ruthlessly. The corrupt walk freely while mwizi wa kuku is serving life imprisonment at Kamiti.
Okay, so here, Onyango, you say corruption is deep-rooted among the citizens themselves, and it's always emulated by the kind of leaders that they elect.
Na Asma Awad hapo anasema citizens, of course, citizens.
Okay.
It is easy to blame anyone else, and as long as we point a finger elsewhere, the citizens will never take responsibility. Kauli nzito kutoka kwa Asma Awad, asante sana.
All right. Aya. Onyango comes back and he says, people seek favors every day and everywhere, but still forget that corruption only exists within our leaders. Steve, you say, hashtag Kivumbi 2017, I will blame no one. It is our culture. Not sure whether I will not do the same. All right. So that's just some of the feedback in regards to what we are asking today. And in case you're just joining us really quickly, we are asking, who do you blame most for corruption in Kenya? All right. Okay, so make sure you're tweeting us, sending us memes in order to show what you're really feeling in regards to corruption. In fact, that sort of reminds me something, Hassan. Last year in 2016, PwC, they did a research that involved 115 countries. Only 51 countries participated in it. And out of those 51 countries, from the analysis rather, Kenya came number 3 as most corrupt. That was in 2016 by PwC, all right? So we really want to hear your thoughts.
Wasemaje Zinzi, huenda kwamba mwaka 2016 Kenya ilikuwa na mangapi?
In 2016, number 3, according to PwC.
Kwa hivyo saizi mwaka 2017 sijui, tuendelea.
Oh my goodness, Hassan. Aya, sawa sawa.
Kauli zenu hizi mpenzi mtazamaji, sijui kama naweza pata kauli zingine. Naam. Nani wa kulaumiwa mpenzi mtazamaji? Sema nasi. Kevin Okioga huyo anasema the president is not one person.
His office should cooperate with other state agencies. His style of leadership has inspired corruption. Si kauli yangu hii, bali ni ya Kevin Okioga. Soma hii ya Joseph Ivan.
Joseph Ivan, you say it is the duty of every citizen in his or her capacity. Hashtag 24, Kivumbi 2017. What do you think, Hassan? I really want to hear your thoughts.
Mimi nafikiri vitengo vyote hapo vya kulaumiwa, manake asilimia kidogo huenda ikawa tofauti kidogo, pengine rais asilimia itakuwa kubwa kidogo, manake ndio kiongozi, judiciary ile mahakama kidogo asilimia fulani, lakini sote tunakulaumiwa.
They all play a big role in this.
Amba sote tunakulaumiwa bana.
Okay.
Nisome ya Sami Ndiema mama vipi?
It's someone doing.
Sami Ndiema huyu anasema kutoka Endebess Matumbei Titimet, kulingana na maswala ya ufisadi hapo Wakenya wanafaa kulaumiwa. Sami Ndiema, asante sana kutoka maeneo haya Matumbei.
Okay. So,
Amo Ngaruya, zinzi huwezi, maanake ni ya Kiswahili hii. Amo Ngaruya asema mwananchi akiacha corruption, corruption imeisha.
corruption imeisha. Okay, sawa. Kevin, you say he is solely responsible since he waited too long to respond to corruption dossiers. His office did not cooperate. This is in regards to, I'm sure he voted the president, and so he, in this capacity, takes the president. All right, so that's in regards to some of the tweets and correspondence, or rather the feedback that we're getting.
Hii ni gushi hii, Raila Odinga, lakini hii si ni gushi yani.
Sawa. Okay.
Si ya ukweli bwana.
See how quickly.
Nafikiri jamaa anataka kutuchezea shere hapa, lakini sisi tuko ange hapa katika mitandao ya kijamii kujua je, hii iko verified ama haijakuwa verified, maanake hii. Na Victor Mwambacha huyo anasema we do and nobody can take that away from us. Nobody, we do sisi.
In terms of corruption. Oh boy.
Wewe nani wa kulaumiwa?
Okay. I think it's everyone, including the citizen. We all play a big role.
Sasa nani wa kwanza pale juu?
It trickles down. Citizen.
Citizen.
Citizen. We allow it when we go vote, and we are also part of it in some regards, all right?
Si rais.
So right now we want to hand you over back to Ali Mansu.
Ali Manzu.
Asanteni sana mtazamaji, vilevile shukran sana kwa kutuma jumbe zako kupitia mtandao wa kijamii hapo kwenye Twitter. Swali ambalo lilikuwa limeulizwa hapo awali, tunaendelea kupokea matokeo na tutazidi kuyaangazia wakati ambapo kipindi hiki kitakuwa ni chenye kuendelea. Mtazamaji, hivi sasa tunapumua kidogo tu, lakini baadaye mwendo wa saa 1 hivi, maanake inaelekea saa 1, nitakuarifu na habari ambazo tumezipa kipaumbele jioni hii ya leo kwenye KTN Leo. Kwa hiyo basi endelea kuwa nasi.